أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. صدق الله العلي العظيم. Maida 97, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza maneno makubwa mno kuhusiana na nyumba takatifu, nyumba iliyoko katika ardhi ya Bakka, nyumba iliyopo katika ardhi takatifu ya Makka. Nyumba hii ambayo ni kibla cha Waislamu wote, swala zao na ibada zao zote huelekea katika nyumba hii. Nyumba hii ambayo ndiyo nyumba ya kwanza kujengwa kwa ajili ya ibada ina fadhila nyingi mno. Lau tukitaka tuzungumzie fadhila za Makka na msikiti mtakatifu wa Makka, kunahitajika vipindi virefu mno. Lakini ikutoshe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msikiti wa Makka ndiyo nyumba ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili ya ibada. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin. Kwa hivyo kitendo cha kwamba ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa duniani, hiki peke yake ni fadhila kubwa ya kwamba ndiyo mahala pa kwanza tulipokuwa au walipokuwa watu wanaelekea kwa ajili ya ibada zao. Lakini si hivyo tu, mahala hapa na nyumba hii ya Makka ina khawasi nyingi mno. Naomba tusome maneno matakatifu haya ya bwana mmoja kutoka Sham, anamuuliza Sayyiduna Ali kuhusiana na nyumba hii kuwekwa katika mji ule. Yani kwa nini nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewekwa pale katika ardhi ile ya Makka? Anasema Sayyidina Ali, moja ya sababu, lianna al-ardha duhiyat min tahtiha, ardhi hii, dunia hii ilikuwa ni kama vile unavyoona tufe, unavyoona mpira, ikafikia siku ikapasuka, Ikatawanyika, ikatawanywa, ikatambazwa. Kutawanywa huku na kutambazwa huku kulifanyika katika ardhi ambayo ndiyo ardhi iliyojengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Albaitul Haram. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitawanya. Yaumu dahwi al-ard, siku ya kutawanywa ardhi. Kwa hivyo tunapozungumzia Makka na msikiti mtakatifu ulioko Makka, tunazungumzia sehemu takatifu mno. Lakini mahala ninapotaka kubakia katika hutuba yangu ya leo ni hapa Mwenyezi Mungu anaposema ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-haram qiyaman linnas. Hii pointi muhimu katika mazungumzo yetu. Mungu ameifanya Makka, ameifanya nyumba takatifu ya Makka ni qiyaman, ni qiyaman linnas. Nini maana ya qiyaman linnas? Qiyaman linnas maana yake ni nini? Maana yake Mungu anakusudia ya kwamba ibada ya hija ambayo ndiyo Waislamu wameanza harakati zao hivi sasa tukizungumza, ni haraka jamaiya lihali lmudilat wa taamini lhajat wa liinmai lmujtamai lbashari wa tatwirih. Hii ndiyo maana ya qiyaman linnas. Qiyaman linnas, Mungu ameifanya Al-Kaaba ambayo ndiyo mahala watu wanakwenda kuhiji mahala pale, ni haraka jamaiya. Hija ameifanya inayofanywa Maka ni movement, ni ibada, ni jambo linalofanywa kwa jamaa, ni jambo linalofanywa kwa pamoja. Malengo yake makubwa ni nini? Qiyaman linnas, malengo yake makubwa ni nini? Kwa nini hija ni watu wengi wanakwenda hija? Waadhin fi nnasi bilhaj. Angalia virozo na maajabu. Ibrahimu anaambiwa atangaze hija, hata idadi hakuwekewa. Hakuambiwa watu 2000 ndio waje hija, hakuambiwa watu milioni 3 waje hija, hakuambiwa watu milioni 1.5. La, adhin wa adhin fi nnasi bilhaj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Watangazie waje idadi wanayoweza. Qiyaman linnas. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya hija ndiyo ibada pekee inayoweza kuwafanya Waislamu wasimame. Qiyaman linnas, maneno makubwa sana. Kwa sababu ibada ya hija ndiyo ibada pekee Waislamu wanaweza kutibu matatizo yao katika mkutano kama ule. Lihadli lmudilat, matatizo yanayowakumba Waislamu wapi wayazungumze? Mjukuu wa Mtume mmoja katika masharifu wakubwa na imamu na mwalimu wa madhehebu wa maulama wa madhehebu za Kiislamu, Sayyiduna Jaafar As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia Zurara katika maneno maarufu. Zurara ni katika masahaba wake, atajilisuna watatahaddathun, hivi Zurara, mnakaa mkabadilishana mawazo mkazungumza mambo yenu? Atajilisuna watatahaddathun, mnakaa mkabadilishana mawazo na fikra, mnakaa mkazungumza mambo yenu kama Waislamu, mnakaa mkabadilishana mawazo na fikra. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka, akawatengenezea Waislamu mahala hapo wende wakazungumze matatizo yao. Miza hii na mkusanyiko huu huwezi kuupata kwa taratibu nzuri, Na kwa sheria za kisawasawa isipokuwa kwa Waislamu. Qiyaman linnas. Haya, kutibu matatizo mliyokuwa nayo katika jamii ya Kiislamu. Lakini si hivyo tu, si ya Kiislamu, kutibu matatizo ya watu, qiyaman linnas, sio qiyaman lilmuslimin, laisa qiyaman li ahli sunnati wal jamaa. Hala. Sio qiyaman, hija sio sehemu ya kutibu matatizo ya masuni. Laisa qiyaman lihali mu'dilati shia, la, qiyaman linnas. Hija sio mahala pa kutibu matatizo ya mashia, la, qiyaman ni mahala pa kutibu matatizo ya watu. Hii ina maana ya kwamba mkusanyiko ule mkubwa, kumbe moja ya malengo yake, Waislamu mtakapofika kule, pamoja na ibada nzuri nzuri mtakazozifanya, pamoja na tauhidi al-khalis, na tauhidi mtakayoionyesha, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Pamoja na tauhidi hiyo yote inayoimbwa ni madhehebu zote zikiwa pale. La ilaha illallah. Angalia virozo na maajabu. Hakuna talbia ya mashia, wala hakuna talbia ya maibadhi, wala hakuna talbia ya mashafii, wala hakuna talbia ya makadiria, hakuna, wala hakuna talbia ya mawaisia. Talbia ni moja iliyopo ya Waislamu baada ya kufanya ihram, sawa sawa, eh? Baada ya kuvaa nguo zao za ihram, wanamtangazia utii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, la ilaha illa Allah. Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi na Maulaya Zainul Abidin walikuwa wakisema labbaika labbaika, alikuwa akizimia labbaika. Hili neno labbaika, Mungu umeniita, nimeitikia, niko tayari kutii maelekezo yako yote. Maneno makubwa na mazito haya tunayasema kwa Kiswahili juu juu. Al-Imamu Sajjad alikuwa akizimia akisema labbaik. Al-Imamu Sadiq alikuwa yeye analia, hawezi kuendelea, kila akinyanyua labbaika hawezi kuendelea. Ndugu zangu, haya yanasemwa ni watu wa madhehebu zote pale, si mashia si masuni, ni akina nani? Lakini kumbe jambo lile na mkusanyiko ule ni qiyaman linnas. Mungu anakusudia nini qiyaman linnas? Mungu anataka awaambieni hivi, kumbe jambo la hija ni kutibu na kuzungumza matatizo ya wanadamu, ni kutibu na kuzungumza matatizo ya wanadamu. Dunia leo ina matatizo gani? Tunapoizungumza dunia hatuhusu Waislamu tu, ni watu hawa, qiyaman linnas. Kwa hivyo kutatua matatizo ya watu, kuangalia dunia ina balaa gani, hilo la kwanza, qiyaman linnas. Lakini wataamini alhajat, watu wana shida, watu wana haja zao, watu wana matatizo yao. Wapi Waislamu watakaa wazungumze haja zao wanazozihitajia katika nyanja tofauti? Billahi alaik, ukirudi katika riwayat hususan zilizopokewa kwa Mtume kwa njia ya Ahlul Bait, akiwemo Sayyidi wa Maulaya Al-Imamu Ridha Thaminu al-A'immati an-Nujaba As-Sultan salawatullahi wasalamuhu alayhi, wana maneno mazuri mno wanaoyazungumza kuhusiana na mkusanyiko wa hija unayofanyika kipindi hiki tulichokuwa nacho. Mmoja, maimamu wanasema kwa maelekezo ya Mtume kwamba watu wanaotoka nchi tofauti na sehemu tofauti wana mahitaji yao waliyokuwa nayo. Ibada ya hija, moja ya falsafa yake, moja ya hikma yake ni kuhakikisha mahitajio ya kila jamii, ya kila watu yanazungumzwa wakiwa chini ya mwamvuli wa Albaitul Haram. Tanzania, Waislamu wa Tanzania tuna matatizo ya elimu. Ukihesabu wanaobeba PhD vijana wa Kiislamu ni idadi ya vidole. Ukihesabu mainjinia akina Muhammad, akina Ali katika ardhi ya Tanzania wanahesabika kwa idadi ya vidole. Ukiwaangalia watu waliosoma wakabeba masters katika nchi hii Waislamu ni idadi ya vidole. Tuna matatizo ya elimu. Ukiangalia vyuo vikuu, universities tunazomiliki kama Waislamu, mimi natambua moja. Ukija upande wa mahospitali, mimi sikumbuki kama Waislamu Tanzania wana hospitali moja ya rufaa. Vituo vya afya sijui wanavyo vingapi, biadadi al-asabi', kwa idadi ya vidole. Hospitali, zahanati. Kwani Waislamu hawapendi na wao wawe na vyuo vikuu kila mkoa? Inawezekana. Wapi watazungumza kutibu hizi haja zao? Kule tutakaa na ndugu zetu Waislamu kutoka India, kutoka Pakistan, kutoka Malaysia, nchi za Kiislamu zilizopiga hatua, kutoka Iran na nchi nyinginezo, ambazo tukikaa pamoja kuzungumzia masala ya elimu na kushindwa kulipa ada kwa Watanzania linaweza kutatuka tukiwa katika mkusanyiko wa hija. Ndio maana Mungu akasemaje? Qiyaman linnas. Halafu angalia virozo na maajabu, ndugu yangu. Shule hizi zikijengwa za Waislamu Tanzania, je, watakaosoma ni Waislamu peke yao? La, hata siku moja. Hata wasiokuwa Waislamu watasoma. Tayari hija imekuwa ni solution ya kutibu elimu Tanzania, sio kwa Waislamu tu, la, hata kwa Wakristo, hata kwa mapagani. Na ndiyo maana hija ikawa ni qiyaman linnas. Hija, ndugu zangu, kama itakuwa ni kwenda kuvaa nguo nyeupe, sanda zile mbili, eh? Kama itakuwa hija ni hiyo, kuvaa zile sanda mbili sawa sawa, eh? Na kuzunguka Alkaaba mara saba, na kuswali makamu Ibrahim, na kwenda Mina, na kwenda Muzdalifa, na kusimama Arafa, alafu kubakia ni hivyo hivyo, hija hiyo itakuwa ina question mark. Lazima tujiulize, sio ile Mungu anayosema qiyaman linnas. Lakini si hivyo tu, taamini alhajat. Angalia virozo maana ya qiyama linnas, inmai lmujtamai lbashari wa tatwiri. Naomba salawatu kabla kutafsiri. Angalia virozo na maajabu. Kumbe moja ya maana ya qiyama linnas ni kuhakikisha inmai lmujtamai lbashari wa tatawuri, kuhakikisha mwanadamu na jamii ya wanadamu inaendelea, inapiga hatua. Qiyaman linnas. Kwa hiyo kumbe tutakaa hija pamoja kama Waislamu, tutabadilishana mawazo. Tanzania kule hospitali za moyo ni chache mno. Haya, we bwana, malezi yapo, wewe una wataalamu wa moyo. Wewe unao uwezo wa kujenga, nenda kajenga hospitali za moyo kila wilaya. Hospitali zile zitawatibu Waislamu wa Tanzania zitawatibu na Watanzania wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu, hii ndiyo falsafa ya hija, hii ndiyo hikma ya hija, na huu ndiyo makusudiwa ya mkusanyiko wa hija. Wa ila unataka uniambie makusudiwa tabu yote tunayopata kule wanayopata mahujaji, alafu ibakie hivi hivi tu, ni amali rotini, ni jambo tu la kawaida la kwenda na kurudi? Africa na Tanzania kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ametupa bakhti ya vitu viwili vikubwa. Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa salamullahi alayhi anasemaje? Man malaka ardan wa ma'an thumma iftakara abadahu Allah. Yoyote ambaye atamiliki ardhi unayoweza kulima, ardhi iliyokuwa khasb, ardhi yenye rutuba, akamiliki na maji, alafu akawa bado omba omba, huyu ajiangalie kwa makini. Dr. Mwamba ajirudie kwa makini. Una ardhi yenye rutuba, alafu una maji, alafu bado ni omba omba, unahitajia msaada. Abadahu Allah. Ili neno abadahu Allah ni gumu kidogo, lakini tafsiri nzuri nyepesi nyepesi ni jiangalie kwa makini. Hii tafsiri nzuri nyepesi, jiangalie vizuri, hauko salama. Abadahu Allah. Bara la Africa ikiwemo na Tanzania, Mungu ametupa ardhi, ametupa na maji. Kama hatuna baadhi ya vyanzo na vinavyotuwezesha kulima na kuhakikisha ya kwamba Tanzania ilikuwa iwe nchi ya kwanza ambayo ndiyo inatuma tusdiru, inasafirisha mchele duniani, ilikuwa Tanzania. Sheikh, Kamisri bahati nzuri tumeishi Warabuni muda mrefu. Misri ni katika nchi zinazojulikana kusafirisha mchele. Huko nje kunajulikana ruzi Masri, mchele wa Misri, katika michele mizuri, mchele, vitunguu, viazi na mazao mengine mengi, lakini haya nayatambua vizuri zaidi. Haya, kwa ardhi ipi mliokuwa nanyi wa Misri? Ni kamto kamoja tu kanaitwa Naili, ambako kanaanzia hapa Tanzania. Sisi tukiziba huko hakuna kitu hawapati maji hayo. Kwa hivyo kumbe mkutano wa haji tunaweza tukabadilishana mawazo watu wa nchi tofauti. Ziko baadhi ya nchi za Kiislamu zilizosonga mbele katika kilimo. Kahema kamoja, nazungumza na Wazaramu ni wakulima hapa. Kahema kamoja, ndugu zangu, kahema kamoja, kaeka moja, ukikapiga mahema bilinganya utakazovuna kwa hali ya kawaida utavuna kaeka kamoja ni bilinganya utakazovuna labda tuseme mara mbili mara tatu, lakini kwa bilinganya ambazo utapiga mahema unao uwezo wa kuvuna mara 8 kaheka kamoja. Sikwambii Watanzania wanaomiliki mahekari. Kwa hivyo haj ni qiyaman linnas, ni ibada ambayo makusudiwa yake makubwa inmai lmujtamai lbashari wa tatwire. Kwa hivyo hatuna sababu ya kubakia maskini na kubakia ombaomba kama ibada ya hija itafanyika vizuri. Lakini si hivyo tu, qiyaman linnas aidan lihalli lmudilati lbashari. Leo tuna matatizo mengi duniani yanayotukabili. Dunia imekosa amani. Al-Kaaba ambayo ndiyo mahala pa amani, ndiyo mahala pa watu wajifunze amani na maelewano, leo dunia amani hiyo imekosa. Katika jambo la kusikitisha, miongoni mwa jamii ya wenye matatizo makubwa hakuna kama vile Waislamu.
Wa ma'al asafi shadid, wanakusanyika Waislamu hawa na siku ya Arafa, masha Allah, wote wako katika uwanda mmoja, mahala pamoja. Baada ya dhuhuri tu jua likashapinduka, mwezi 9, Waislamu wote duniani waliobarikiwa kwenda hija wote wanakusanyika mahala pamoja. Maana yake ni nini? Mungu anawafunzeni nini Waislamu? Mungu hawafunzi tu kwamba muwe kitu kimoja, la, bali anawafunzeni nyinyi ndiyo solution ya kuleta amani na maelewano duniani. Ndiyo maana mnakusanyika mahala pamoja, mnafanya ibada moja. Lakini leo hali imekuwa inatisha, hali inasikitisha, umoja wa Waislamu umekosekana, tofauti ndogo ndogo zimewashinda Waislamu kukaa meza moja kuzimaliza. Tofauti ndogo ndogo, kufuga ndevu ni sunna, kufuga ndevu ni wajibu, tusifuge ndevu. Billahi alaikum, ndevu al-lihya fi hadha al-asr, ndevu ni mahala pa kugombana Waislamu. Hebu tufuge ndevu sote hapa Dar es Salaam, sote tuwe na ndevu, alafu wake zetu wanaovaa mabuibui na mahijabu na niqab na soksi, wakati wa kujifungua wende wakafunguzwe na wanaume. Si mna ndevu hapa? Ndevu zina faida au zina hasara? Mtakwenda kuchomwa na ndevu zenu. Dunia ya leo ni dunia ya Waislamu wabishane kufunga mikono, kwamba swala ima nifunge mkono kifuani au niachie. Dunia ya leo, hadha la asr, asru la aulama. Dunia hii ya leo ni dunia ya kubishana masala ya kufunga mikono. Mbona tuna kadhaya kubwa zaidi kuliko kufunga mikono? Kwa nini tusigombane ikawa hapa msikitini kuna vita kwa sababu kuna gurupu la Waislamu hapa hawataki pawepo na nursery school, hawataki pawepo na primary, hawataki kuwepo na sekondari. Ikawa kuna magurupu mawili yanabishana hivyo. Gurupu linasema lazima ardhi hii hapa nyuma iwe na sekondari. Gurupu linasema lazima ardhi ya nyuma kuwepo na hospitali, wake zetu wanaovaa niqabu waje wajifungulie hapa. Huu ndio ubishi, watu wagombane katika hayo. Zimeshapita zama za kugombana katika ndevu. Mpaka leo bado maulidi ni bid'a. Qadhiyatul maulid, maulidi, khitma, talaqini, karamu, madufu. Leo hii haya sasa, angalia, kwa sababu mmeacha Uislamu, tumeacha ile nembo ya Uislamu, tukaifanya hija sio qiyama linnas. Angalia leo matatizo yanayokabili ulimwengu wa Kiislamu. Ni wapi hapana matatizo? Hatutolisahau hadithatu Mina, tukio la Mina kabla ya miaka miwili hatuwezi kulisahau, tukio ambalo watu wasiopungua 7,000 wamekufa pale Mina, watu wasiopungua 7,000. Kwa nini wamekufa? Wamekufa bisababi suil idarati wa tanzim la ghair, ni kwa sababu tu ya idara mbovu, administration iliyofeli. Serikali ya Saudi Arabia imeshindwa kuwapanga watu milioni 2, watu milioni 3, imeshindwa kuwaratibu. Watu wamekwenda kuuana pasi na sababu ya kimsingi. Waliobahatika kwenda hija Mwenyezi Mungu watakuwa wanashuhudia, wanatambua vipi jamarati ilivyokuwa kubwa na barabara zilivyokuwa pana. Kwa nini watu 7,000 wafe? Why? Bisababi suil idara, idara mbovu ya serikali ya Saudi Arabia.
Wanaokwenda hija watakubaliana na mimi, kila baada ya swala kuna swaliwa maiti. Why? Yani hija watu wanakwenda kufa? Yani ibada ya hija ni ya kufa, au hija ni moja katika zile nguzo tano? Kwa nini? Kwa sababu hija haikufanywa ni qiyaman linnas. Lakini si hivyo tu, leo hii yanayojiri katika ardhi ya Palestine amrun muhzinun wa mubkin liljamii. Yanayotokea Palestine leo, Waislamu wa Gaza hawapungui miaka 10 wako kwenye vikwazo. Vikwazo vya nchi kavu, vikwazo vya bara, vikwazo vya angani, hakuruhusiwi kuingia chochote, hata vitu vya kibinadamu tu. Yani masala, na haya masala hayasemwi Sheikh. Okay, tusiyaseme huku kwetu tuko mbali, lakini pale ambapo ni hija Waislamu kubadilishana mawazo na fikra, kuna gurupu la Waislamu pale hawaruhusiwi kufikiwa ni maji salama, chakula, dawa, umeme umekatwa pale, hata kupelekewa majenereta hairuhusiwi. Haya yote ni marufuku kwenye ibada ya hija kusemwa. Mmoja katika mashekhe wakubwa tu, Ayatullahi Al-Khaqani, amewahi kuingia msikitini Makka au Madina, akawapata mashekhe na ndevu, Masha Allah, ndevu nzuri kabisa na ndefu, wanasoma Quran, ni hufadhi shekhe, juzuu 30. Juzuu ngapi? 30 ziko kichwani. Wazee wamekaa pale wanasoma Quran. Akawauliza mashekhe, kule Waislamu wanakufa pale Palestina kila siku wanauawa. Waislamu pale Palestina kila siku nyumba inavunjwa ya Mpalestina. Mashamba ya mizaituni kila siku maborodoza yanakwenda kusawazisha ardhi. Bali damu ya Mfalestina ni halal. Halal. Mnaijua damu mbu? Jamani, mbu mnamtambua? Mbu ana thamani kuliko damu ya Mfalestina Muislamu na Mkristo anaishi Palestina. Damu yake ni halal, damu ya mbu ni haramu. Sasa mnasemaje kuhusu ile hali? Unajua alivyomwambia? Ha, tatakallamu bisiasa. Tatakallam bisiasa. Anta Irani? Ndio unazungumza siasa. Wewe ni Mwirani eh? Ah! Mungu anasema hija ni qiyaman linnas, ni mahala watu watatue matatizo yao. Gaza ina miaka 10 vikwazo. Kisa ni nini? Kisa ni kundi la Hamas. Umefanywa uchaguzi wa kidemokrasia. Jamani, dunia si inaita demokrasi eh? Si ndio tunavyoambiwa demokrasi, demokrasi eh? Na alhamdulillah Tanzania ilipoingia kwenye ulimwengu wa demokrasi kutoka chama kimoja kwenye kipindi cha Mzee Mwinyi, kama nitakuwa sijasahau, au kipindi cha Mwalimu sikumbuki vizuri, lakini ilipopigwa kura ya maoni Tanzania, Watanzania wakakataa vyama vingi. Lakini nakumbuka Mwalimu pamoja na Mzee Mwinyi akasema la, vyama vingi viwepo. Kwa nini? Kwa sababu dunia inasema demokrasi. Kwa hiyo na sisi tuwe na dunia. Kilichofanyika Palestini na Gaza ni demokrasi. Chama cha Hamasi kikapita kikashinda uchaguzi. Lakini wale wale wanaotuambia demokrasi wakenda wakawazuilia watu wa Gaza, ni haramu kuingia chochote. Wa ma'al asafi shadid, msaada juzi unapelekwa, watu wamejikongoja wa Nigeria, Algeria, wawapelekee chakula, dawa, misaada ya kibinadamu. Pia Misri imezuia kwenye Maabar Rafah, sehemu ya kupitia ya Rafah pale pamezuiliwa na misaada ile haikuweza kuingia Gaza. Kana kwamba Waislamu na watu wa Gaza wamewekwa pale wafe na njaa. Kisa kimoja kizuri sana nimekizungumza leo darasani na walimu. Maulaya Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alimamu al-Kadhim bi abi wa ummi ni katika maulama wetu, ni katika maimamu wetu waliokaa gerezani muda mrefu. Baada ya kukaa gerezani muda mrefu angalia virozo, Musa al-Kadhim yuko gerezani na mashia wanakwenda wapi? Wanakwenda Karbala kumzuru Hussein. Sawa sawa, eh? Wanakwenda Karbala kumzuru Hussein. Mmoja akaenda kumtembelea Maulaya Kadhim al-Ghaidh wal afina anin nas, akamwambia sayyidi wa Maulaya, mata al-faraj? Imamu akamwangalia akamwambia al-faraju qarib, faraja ni lini? Lini mambo haya yatamalizika? Imamu akamwangalia anamwambia karibuni inshallah faraja itapatikana. Hivyo walikuwa wanatarajia imamu ajibu nini? Walikuwa wanataka imamu aseme kitu gani? Imamu wenu amefungwa, yuko gerezani miaka 10 na nyinyi mko nje huko mnakula mchele na pilau, alafu mnamuuliza imamu lini mambo yatamalizika. Ndiyo hii hija tunayoifanya sisi hivi sasa. Haya, si balaa hilo tu, balaa la Masjidul Aqsa. Leo hatuwezi hata kuitamka Aqsa. Ukiitamka baba shekhe, uko hatarini. Anta bil mirsad, vitu vinakumulika bwana. Ametaja Aqsa, Masjidul Aqsa, kibla cha kwanza cha Waislamu. Leo hata mimbari za Kiislamu haziwezi kuitaja. Hivi tukizungumza Masjidul Aqsa imezungukwa na wanajeshi na maaskari wa Mazayuni. Kwenye mitandao tumeona mtu anavyoswali akipigwa mateke. Lakini si hivyo tu, Masjidul Aqsa iko hatarini, kibla cha Waislamu wa kwanza. Any time msikiti huu unaweza kusambaratika na kuanguka. Ibada ya hija na Masjidul Aqsa iko wapi? Sidhani kama kuna ugaidi duniani mkubwa unaofanywa kama ugaidi unaofanywa Palestini, Waislamu na Wakristo. Mama anajifungulia kwenye kituo cha polisi hajiz block za askari, hana muda wa kufika hospitalini. Basi kama hatuwezi kufanya, basi hata kusema. Lakini si hivyo, bado Bahrain inaishi katika matatizo, inaishi katika hali ngumu. Wa Bahrain wanaishi kama vile watu hawako katika nchi yao. Matatizo yote ya Waislamu hayo. Yaman, sijui ni kuambie kitu gani, sijui ni kueleze nini. Nyumba kuvunjwa Yaman, watoto wadogo, wazee vikongo wasiojiweza. Na bara la Afrika nalo vile vile, si kwamba linakumbwa ni wimbi la ugaidi na mauaji ambayo hatujawahi kuyasikia Africa. Lakini bara la Africa nalo, licha ya wimbi hilo la ugaidi ambalo ni hatari, lakini bara bado linakabiliwa ni njaa. Ukitaka upigie mfano watu wenye njaa, nenda kwa Waafrika. Ukitaka upigie mfano watu wanaokufa kwa malaria, billahi alaikum, malaria bado inaua Waafrika. Malaria. Huu daktari wetu tunaosoma vipi huu? Hija iwe ni okay, kensa unaweza kusema itu, basi malaria pia bado ni maradhi yanamsambaratisha Mwafrika. Kuna matatizo hapa. Haj moja ya malengo ya mkusanyiko huu ni Waafrika wasife na malaria tena, qiyaman linnas, na ni jambo linawezekana. Mwenyezi Mungu tunamuomba subhanahu wa ta'ala, insha Allah dunia hii na kila mahali Mwenyezi Mungu Azidi kuweka amani, aweke na utulivu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viashiria vyote vya uvunjifu wa amani katika ardhi hii ya Tanzania na bara la Africa kwa ujumla, Mwenyezi Mungu aviepushe mbali na avisambaratishe. Na Mwenyezi Mungu inshallah awafanye Waislamu hija hii ambayo wamekusanyika kule iwe ni sababu ya umoja wao na kutibu matatizo yao. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hija ya mwaka huu iwe ni chachu ya kuondoa matatizo ya Palestina na kuleta amani Palestina, iwe ni sababu ya kuleta amani Yemen, iwe ni sababu ya kuleta amani Bahrain, iwe ni sababu ya kuleta utulivu kwa ndugu zetu wa Saudia sehemu za Awamia. Lakini iwe vile vile hija hii ni chachu ya kuleta maelewano na mshikamano kwa Tanzania inayojulikana kama vile kisiwa cha amani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi upe nguvu Uislamu na wape nguvu Waislamu. Allahumma a'li kalimata al-haqqi wad-din. Mungu ya Rabbi, dini ya Uislamu na neno la haki Mwenyezi Mungu lifanye liwe liko juu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee aina zote za matatizo katika nchi hii. Mwenyezi Mungu ifanye Tanzania ni mahala pa watu wanaoshikamana, wanaoelewana na wanaopendana. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wanaotuongoza na kuisimamia nchi hii, Mungu wape taufiki, wazidi kupata hikma na busara ili nchi iwe tulivu na iweze kwenda mbele. Mwenyezi Mungu tunakuomba na hali mbaya za maisha tulizokuwa nazo, Mungu zitengeneze ya Rabbi, tuwe na hali nzuri za maisha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'as salawat.